Hapa jijini Nairobi ni kuwa viongozi wa muungano wa Azimio hapa jijini Nairobi wamesema kuwa wako tayari kufanya kazi na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja licha ya kuwa wana idadi kubwa ya wawakilishi wadi katika bunge la Nairobi. Wakiongozwa na spika wa kaunti ya Nairobi Kennedy Ngondi walipokuwa wamehudhuria ibada katika kanisa la Redeemed Gospel Embakasi Kusini, spika huyo amewashukuru wawakilishi wadi wa Nairobi kwa kumchagua. Aidha, amesema kuwa serikali ilikuwa na nia ya kuwanunua wawakilishi wadi hao ili wasimchague kama spika. Shadrack Kareria na maelezo zaidi.
Akizungumza kwa mara ya kwanza tangu alipochaguliwa kuwa spika wa kaunti ya Nairobi katika kanisa la Redeemed Gospel Church katika eneo bunge la Embakasi Kusini jijini Nairobi,
And every incorrigible understanding.
Kennedy Ngondi amewashukuru wawakilishi wadi wa kaunti ya Nairobi kwa kumchagua kama spika.
Mumenipokea? Mumenipokea?
Aidha, Ngondi amedai kuwa safari yake ya uspika wa Nairobi haikuwa rahisi, akidai kuwa serikali ilijaribu kumpokonya tonge mdomoni kwa kujaribu kuwahonga baadhi ya wawakilishi wadi wa Azimio ili wamuunge mkono mwaniaji wa Kenya Kwanza.
Nimechukua MCAs 68 nimepeleka Manzoni with a budget of 11.4 million. Ikifika usiku saa 5:30 ninapigiwa simu, serikali wametuma watu wamekuja kununua watu wetu. Mama Kaloki ambaye ni nominated anaambiwa kuja na tunakuwekea pesa kwa M-Pesa 300,000, lakini ukikuja tutaongeza ingine.
Na vile amesema haikuwa rahisi, lakini mnajua na nyinyi kazi yangu. Niliwapatia basi tatu, nikawaambia kila mtu awache gari yake hapa na simu zenu naziweka kwa mfuko yangu, na kila mtu atapanda basi, hakuna mtu wa kupanda gari yake.
You can imagine kama kiti ya speaker ndio mtu anatengea milioni 100. Then what happens of the general election?
Wawakilishi wadi hao hata hivyo wamekiri kufanya kazi kwa pamoja na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja licha ya kuwa muungano wa Azimio una idadi kubwa wa wawakilishi wadi katika bunge la Nairobi ili kuwafaidi wakazi wa Nairobi.
We don't have a choice. A governor was elected by the residents of Nairobi. They made a choice, Sakaja is the governor. So we must support him 100%. We don't have to bring in issues or different issues. Yeah, that will hinder the service delivery to the Nairobi people.
Wawakilishi wadi hao aidha wamemtaka Rais William Ruto kujitwika jukumu la kuliunganisha taifa, wakishikilia kuwa Raila Odinga ndiye aliyeshinda uchaguzi wa urais.
Ndugu yetu, baba yetu Raila Amolo Odinga needs prayers. Anahitaji maombi. Because everybody here believes that Raila did not lose election. Even the President of the Republic of Kenya today, we may not have voted for him. He is the chief executive of the Republic of Kenya. We need him to do justice to our country. We need him to lead this country in the rightful direction.
Shadrack Kareria, Look Up TV.